You want? Okay. Open the eyes. Do you marry me? Wow.
Come, come. Yes, I will.
Wow. Eh?
Hey, we.
Dad, sinakuuliza swali, mbona uko na towel?
But we have been together.
Who? You and who? Na nani?
We have been like this. Is that problem?
Na nani? No, kwanza hata mimi mbona niko na towel nikiwa kando yako?
Why you changing?
No, this is not right.
Ndio mimi nimekupa muda wako. Maisha vile wewe ni uko na kiburi, si kweli?
Ya, mimi niko na kiburi.
Na mimi kikweli mimi sipendi kubishana na mwanamke, unaelewa?
Hatupendi.
Sipendi kubishana na mwanamke.
Utapishana na mimi siku ya leo.
Utabishana naye?
Ya, utapishana na mimi.
Mimi sipendi kubishana na mwanamke, hebu ongea ukiangalia kule. Unaona? Mimi sipendi kubishana na mwanamke.
Wewe kwenda.
Daktari, kwa nini niendelea hapa? Unaweza tuelezea juu sielewi nini kinaendelea.
Wacha nikwambie. Huyu mwanadada ambaye mnamuona hivi huyu.
Wewe kwenda huko.
Kwa maana picha hapa kuna mission amekuja hapa, unaelewa?
Wewe nenda. Wewe nenda bana.
Ako na mission.
Hakuna mission huyu. Hata hizi mambo zote zinawafanya huyu.
Wewe kwenda. Nini unanionyesha?
Unajua kuna vitu ambavyo watu hawajui.
Kwenda huko.
Huyu mwanamke vile mnamuona hivi huyu yuko na mume kule UK.
Wewe nenda, wewe kwenda. Wewe kwenda.
Mume. Ah, wewe wacha uongo, wewe mume tena.
Ati mume? Mume ndo huyu huyu hapa.
Mume ndo huyo hapa alisha propose huyu unaongelelea nini tena?
Pete ndo hii. Ongea nini?
Ah. Sasa unasema kwamba hujui kwamba kuna mume?
Ai, sisi hatujui.
Wewe kwenda huko, wewe kwenda.
Huyu ndo mume, huyu ndo mume.
Kwenda wewe.
Okay.
Acha za kwako.
Yule mume wake ambaye yuko kule UK, mko na biashara ngapi naye huku Kenya?
Wacha za kiherehere bana. Mume yako UK.
Wewe kwenda wewe.
Mume mgani? Mimi ndo mume, mimi ndo mume.
Huyu ndo mume, ndo hii ring ameproposiwa, huyu ndo mume.
Mimi ndo mume, mimi ndo mume wake.
Huyu ndiye mume. Wewe mwanzo unapiga kelele, hebu kaa pale na usiniangalie. Biashara ngapi mko na mume wa huyu?
Biashara.
Hamna biashara naye huku Kenya? Hamna biashara na mume wa huyu?
Hata kama anapenda wanaume wengi, amenipatia pete, hata wewe anaweza kuja akupatie pete hata wewe ukitaka unaweza mchukua.
Wewe ndo Huyu ndo anapendwa zaidi.
Unaweza mpatia nini, anaweza kupatia pete pia anapenda pia.
Sasa wacha nikwambie. Unaona hata hivi unavyoona hapa. Na mimi nikwambie kwamba huyu mwanadada hakuna maana fiche. Unaelewa?
Maana fiche gani?
Hakuna mission amekuja hapo ku accomplish, unaelewa? Huyu hizi madawa zake tu ametoka kule Nigeria tu kuja kukoroga wanaume wa watu ndio apate hela.
Ati nini?
Ati madawa Nigeria.
Tuna hizi vitu tunavijua.
Wewe una hakika kenye wewe unasema?
Utajua wakati na wewe mwenyewe utajua kwamba ni
Kwanza hujajitambua mali umetokelezea wewe.
Unakuja usemi jina mara Nigeria mara
hii pete unaiona hivi, hii pete hii. Hii iko na maana yake.
Inamaanisha nini daktari?
maana gani na ni pete ya
Maana utaona tu.
Hii ni pete ya
Freemason?
Unaelewa?
mapenzi. Hii ni pete ya mapenzi kunionyesha amenipenda.
Wewe ndio unajua, wewe unajua ni ya mapenzi. Si alikuwa anakataa kwamba huyu hana mume.
Ya, alikataa.
Sasa hivi umesikia mambo ya biashara akasema hata kama kuna wanaume wangapi
Ajali.
Ajali?
ajali, si ni kweli?
Anaweza enda na wanaume wale wengi anaweza enda na hata wewe unaweza kuja ukupatie pete umchukue pia uwe.
Bora huyu ndo mume. Pia wewe uchukuliwe uolewe uwekwe.
Sasa wacha nikwambie.
Kwani kuna ubaya?
Huyu ni kati. Unaelewa? Ya wale watu ambao wanapitia maisha kama haya hapa nje. Unaona? Kama sasa hivi kuna mwanamke yuko kule ng'ambo. Anaitwa Mary. Mwanae amelagaiwa hela nyingi akiambiwa kwamba mwanae anapelekwa Canada. Na anajua atakuona atakutafuta. Ndiye nipate mimi.
Yeah.
Sasa hawa unavyoona hapa hivi. Unaona? Nataka sitaki mimi niongee useme kwamba daktari ni mambo yake ambayo anataka kutoka kwa kinywa chake.
Daktari.
Lakini nikimtengeneza huyu atakuambia ukweli wote.
Mimi unanitengeneza kwani mimi kuna mali imeharibika?
Daktari aina gani wewe?
Ona huyu. Unitengeneze kwani
My daughter, are you sick?
Daktari, pia mimi hapa sijakuelewa.
No, I'm not. I'm wondering what he's saying.
Anasema ati atakutibu, atakutibu nini?
Wewe unajua huwezi nielewa kwa sababu hii ni mambo ambayo hii ni vita vya kiroho.
Huyu hayuko sawa hivi.
Huyu hayuko sawa.
Mimi niko sawa 100% okay.
Wewe tangu lini ukamuona mtu anakubali dada anakubali dadake awe babake?
Because she's my sister and I'll accept everything.
Na mimi ni mpenzi wangu.
Unaona, umeona mambo kama haya yakifanyika kweli?
Na ni watoto wangu, ni watoto wangu
Wewe pekee ndio ujiona na ulimwengu.
Ulimwengu wa giza.
watanikataa aje?
Huu ni ulimwengu wa giza, unaelewa? Ulimwengu wa giza. Sasa mtoto anachukua jukumu la mamake, unaelewa? Ndio maana nakwambia kwamba huyu ako katika ulimwengu wa giza.
Sababu mama yake anifanyi kitu.
Mamake si alienda kule UK kwenda kutafuta.
Ameenda kukaa huyo miaka yote, ana expect nikae hivyo. Wewe nikuulize.
Maneno ya UK na mama unajuaje wewe?
Hebu tuambie unatumia nini huko?
Kwanza umekuja umetokelezea tu hivyo. Hatujui umetokezea wapi. Hatujui wewe ni nani. Maneno ya mama umejuaje?
Hiyo ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kanituma
Akiwa UK unajuaje?
Wacha kuwekelea Mungu wewe, hizo ni mambo za ushetani unatumia.
ili nije kusaidia. Unaona? Kama sasa hivi mlikuwa mnataka kufanya nini? Kwenda kumtoa huyu kafara.
Asante umekuja daktari.
Unaona? Lakini mimi nilikuahidi na nikakwambia kweli kwamba wakati wote utakapokuwa hatarini, jua kwamba uko na mimi, uko na Mwenyezi Mungu.
Sasa nimeamini.
Unaelewa? Na mimi nikiangalia
Lakini ilikuwa pako funzo kwake kumchukue.
Wewe saa hii usinivuke.
funzo gani? Funzo gani? Mnamchukua, mnamtoa kafara kwa niaba ya nani?
Anaitwa tu hivyo anakuja.
Nani aliwapa ruhusa? Nani?
Ah, we basi usituambie wewe ni nani, uko na maneno mingi na hata tukujui.
Hakuna haja unijue kwa sababu utanijua baadaye.
Basi ni utoke kwa nyumba yetu uende, unatupigia kelele.
Wewe unajua vile mimi nikwambie. Sasa hii ndio baadhi ya yale ambayo mambo ambayo Ibilisi anafanya, unaelewa? Watu wa Mungu wamefanya kuangamia kwa sababu ya vitu kama hizi. Unaona? Huyu ambaye unamuona hapo, huyu amechizishwa.
Nimechizishwa, ulimsaidia kunichizisha? Wewe unajua nani alinichizisha?
Unaona ako na akili mbaya.
Ongea maneno yenye unajua.
Unaona ako na akili mbaya. Ako sawa?
Sasa najua si mko na akili timamu.
Wewe ndio uko out of your mind.
Ako sawa.
Wacha sasa, wacha unataka sasa upate uondo uliopo eh? Unataka upate ukweli. Wacha sasa, wacha nimtengeneze huyu.
Untenge wewe, mimi usiniguze na majini zako.
Ndio.
Ebu. Tena ni nini mbaya sana?
Hey dad. Mbona uko kando yangu na towel? Ah, ah, daddy si poa.
No, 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 no. My daughter.
In where are you near? No, why are you near me with a towel?
Why shocked?
What is the meaning of this? Ati why am I shocked? You're my dad. Why am I seeing your nakedness? Ah, dad, sina kuuliza swali, mbona uko na towel?
But we have been together.
Who? You and who? Na nani?
We have been like this. Is there a problem?
Na nani? No, kwanza hata mimi mbona niko na towel nikiwa kando yako?
Why you changing?
No, this is not right. You're my dad. Why am I seeing your nakedness?
Yes, I know. I'm not naked. I've covered myself with a towel.
No, you're literally naked.
Nimejifunika na towel. Towel ndio hii.
Kwani towel ni nguo? You're literally naked. Me, this is so wrong. Na kwanza,
Are you kidding me, daughter?
huyo ni nani? Mbona unaniangalia ukicheka? Wewe ni nani? Mbona unaenda kukaa kama sistangu hivi?
Wait. Daktari umefanya nini?
Ah, ah, ngoja. Kwani ni mambo ngapi inaendelea kwa hii nyumba?
What has the daughter done to you?
Wewe ni nani? Umeshikilia nini? Nyinyi ni akina nani? Mko na cameras?
Ona, nitakuelezea kila kitu, ni vile ulikuwa uko kwa akili zako.
What is happening here? Hapana, what is happening here? There's so much going on right now.
Ona, niko nakuelezea kila kitu, utaelewa tu everything.
Oh my God.
No, I think I should go first and wear my clothes ndo nikuje unielezee.
Sawa, haina
Cause sielewi huyu ni nani, wewe ni nani na cameras, wewe ni nani unanirecord, wewe ni nani, dad, mbona uko na towel?
But you're my daughter.
So,
And I've been like this the whole day.
acha kwanza nivae nguo ndo nikuje unielezee nini inaendelea, because I'm not
shida.
Is there anything wrong?
understanding everything that is going on.
What, umefanya nini msichana wangu?
Nilikwambia sasa nimefanya nini?
Mbona umegeuka hivyo?
Wewe nyinyi ndio mlikuwa mmeharibu msichana. Juu sasa ndio ako na sense. Hata mimi nilikuwa nashangaa ako comfortable aje kukaa na towel.
Nilikwambia kwamba na bado hujaona.
Si ni mtoto wangu.
Na bado.
Ni mtoto wangu.
Na unaona wewe ni right kutunza mtoto wako.
Nilimuona uchi yake akiwa tayari tangu akiwa mdogo. Ni nini kingine ambacho sijaona?
So haina shida.
Ngoja.
Si shida.
Huyu ni mwanao ama ni mpenzio?
Huyu mwanangu.
Mwanao.
Mpenzi wangu ni huyu.
Umekuwa ukifanya nini na yeye kabla huyu aje?
Ah. Hiyo ni swali ya kuuliza.
Umekuwa ukifanya nini na yeye?
Ni swali ya kuuliza. Wewe ni mzee kama mimi. Hiyo ni swali ya kuuliza.
Lakini mimi si kama wewe kwa sababu yale ambayo unayofanya.
Umekuwa na kutu. Uko na kutu.
Sasa nikiwa na kutu mimi siwezi nikaenda kumtafuta mwanangu.
Lakini si ni mwanamke. Ule ni mwanamke. Ni watoto wangu ndio sikatai. Lakini wacha nikwambie, mbona wengine wanaoa watoto wao na ni shida.
Ulisikia wapi? Hiyo ulisikia wapi?
Lakini hata nino pale nino Isaac alioa nino alioa kazi yake, kuna shida.
Sasa unaona?
Kuna shida.
Unaona?
Hata wewe jiuliza swali wakati
Watu wanafanya kutafsiri neno la Mwenyezi Mungu kitofauti. Unaelewa? Na hata Biblia yenyewe inasema kwamba watu wangu wamepotea kwa kukosa hekima na maarifa, unaelewa? Sasa mmoja wao huyu.
Sasa daktari, before uendelee, pole kwa kukatiza, na nauliza huyu sister huyu alisema anaitwa sijui Grasha.
Na
Kwani ajui sister huyu ni sister yake? Mbona vile amejirudia katika ufahamu wake, amekaa ni kama ajui tena sister yake?
mimi nilikwambia kwamba Kuna maneno ambayo utayaona hapa ni mengi.
Huyu ni dadake.
Unaelewa?
Ni dada huyu.
Huyu ni dadake.
Wacha hata huyu hata anatuma kama ni mwanae.
Huyu ni dadake.
Lakini huyu ni mtu ambaye najua.
Nimekuwa nikimlea, nimewalea wote wawili pamoja. Wewe ndio unawazalisha.
Huyu ni mtu ambaye namjua.
Mimi namjua, mimi ni mzazi wake.
Huyu si mwanake huyu. Wala si dadake huyu.
Wataka kusema ni nani?
Ni ila amechukua tu taswira kamili ya mwanae huyu.
So huyu si mwana.
Nilikwambia huyu mwanadada yuko hapa misho. Unaelewa?
Wewe unataka kuwatenganisha wote wawili na hao ni madada wamelelewa pamoja. Nimewalea wote pamoja.
Huyu amechukua taswira au picha ya yule dadake huyu.
Sasa unataka kusema huyu si sister yangu?
Huyu si mwanake huyu. Unaelewa?
Huyu ni mtoto wangu.
Ah, dad. Lakini hata mimi vile naona huyu hakai Natasha.
But this is your sister.
Yes,
I want the two of you.
wana resemble.
You want to say I'm blind?
Wana resemble.
You want to say I'm blind?
Dad, huyu si Natasha. Huyu ni mtu tu ametumwa tuangamize.
You both came from my rib.
No, dad, sikia, ingekuwa ni Natasha angetoka UK na hiyo mbio yote ati anakuja hapa anaanza kupiga kelele.
How? This is Natasha.
No, this is not the Tasha I know.
This is Natasha.
This is not the Tasha I know since you are young.
This is Natasha I know.
This is another person.
Wewe ambaye unayeongea. Babako yuko na pete pale
Ati pete.
ambaye ni huyu ni mke wake.
Mke tena.
Wewe pia umekuwa mke wake.
Mimi nimekuwa mke wake. Ni nini inaendelea hapa? Pete, mke. Hebu ngoja. Ni nini dad huyu anasema? Is it true?
Hujakuwa kila na babako?
Mimi? No, you are lying. Me sleep with what the hell? That is an abomination.
Wacha nikwambie, my friend.
No, I was not sleeping with my dad.
Oh.
Ah, si mpenzi wako, sema
Huyu mpenzi wangu.
Dad, and you allowed me to sleep with you.
Huyu mpenzi wangu. Huyu ndo mpenzi wangu huyu hapa.
huyo ndio mpenzi wako.
Huyu ndo mpenzi wangu sasa.
Lakini sasa huyu alikuwa anakuokolea kutu.
Ndio nimempatia pete.
Huyu alikuwa anakuokolea kutu tu.
Kutu gani? Kutu gani?
Dad, you allowed me, you allowed.
Umesikia nikisema kutu?
Si ndio umesema alikuwa mjomba wako tena unageuka.
Niko sawa? Mko sawa?
Daktari, hapa
Nguvu
Dad, uko sawa kweli?
kuna shida.
Mko sawa?
No, dad, uko
Pete?
nguo za pete.
sawa.
Sasa unajua sasa anamkana yule, anajua kwamba akikubali, unajua si
Hebu nyinyi wawili naona mnataka kutenganisha familia yangu, hebu nendeni.
huyu tayari unajua ashamtoa katika ulimwengu. Ako ulimwengu wa kipekee, unaelewa? Huyu vile alikuwa ametoka katika ulimwengu.
Huyu ni dada ya huyu na huyu ni dada ya huyu.
Hapana, dad, kwanza
Huyu ndo mkuu wake amemshika. Huyu amemwacha na miaka 2. Mimi ndo niliwaona wakizaliwa hivi.
Sasa mimi sijakuwa hapa kweli,
Niliwashika hivyo wakiwa wadogo.
Ya kwa ya.
lakini huyu alikuwa na akili kwamba yeye ndiye amekuwa akimuoshea, akimfanyia masaji, akimfanyia hiki na kile.
mimi nikasema hivyo.
Si alikuwa anasema hivyo?
Ya kweli.
Ai,
Alikuwa anasema hivyo, video zipo.
Unaweza muonyesha video
Nyinyi mko sawa?
Sijui kwa nini anakataa.
Mko sawa?
Video zipo.
Mko sawa?
kama nikuonyeshe mimi mwenyewe?
Mko sawa? Mko sawa?
Nikuonyeshe mimi mwenyewe.
Mko sawa?
he,
Mko sawa?
Tuko sawa, wewe ndio uko sawa.
dad, mbona hukubali hizi vitu zote zifanyike?
Mimi siweza kubali.
Ulikubali dad, kwani utuheshimu sisi kama watoto wako?
Huyu mnajua.
Dad, kwani nani amekufanyia mambo mbaya? Mbona tufanyie hivyo sisi watoto wako? Uogopi laana?
But you're both my daughters and I love you.
Yes, it's fine you love us, but mbona ukutuite?
You remind me of your mother. Let me tell you, the two of you are my daughters.
Yes, it's fine we are your daughters.
And I love you.
You love us, but mbona ukubali everything?
Nawapenda.
Mbona ukubali sijui nasikia yeye
I love the two
Sasa wacha
ni mke wako,
of you.
tulia hapa sasa.
sijui mimi.
You resemble your mother.
Wacha niwaambie hapa kinachoendelea. Unaelewa?
Wanafanana na mama yake.
Ni sawa wewe unapenda venye unawapenda.
Na naona wapenda venye nawapenda.
Lakini Biblia si halali. Unaelewa?
Hey, it's not right.
Hata ukisoma Korani yenyewe haitokubali na haitokuja kutokea Mwenyezi Mungu mwenyewe akakubali maneno kama haya. Unaelewa? Sasa mimi nataka kwamba nikwambie hapo, unaelewa? Huyu ambaye unamuona hapa vile huyu amekwambia anamfaa lakini si dadake huyu. Na mimi wacha nikwambie hapa.
Huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu.
Enda anataka kumshika na kwambia huyu si sister yetu, huyu si wetu, huyu ni mtu ametumwa, acha kumshika.
Huyu ni mtoto wangu, simwachili. Huyu ni mtoto wangu. Ametumwa aje?
Kuna watu pale nje, mtu ambaye unapata mwanao alipotea.
Are you okay? Gasha, are you okay? This is your sister Natasha. Why do you think I called you Gasha and I called her Natasha? Do you know the meanings?
Hebu njoo kaa hapa. Njoo kaa hapa nikuonyeshe sasa. Unajua kuna vitu ambavyo hapa watu hawaelewi kule nje. Mwanao unapata amepotea, alafu baada ya siku mbili tatu unakuja kuona mwanangu amerudi. Na umeona mtu pale barabarani anafanana naye, unakuja kusema kweli mwanangu amerudi. Ukimchukua yule mwanao, yale mambo ambayo anayofanya na vitendo haviambatani kweli, anakuja kuhangaisha kimaisha. Mambo ndio kama haya ambayo unaona hapa sasa, unaelewa?
Kweli.
Mambo ndio kama haya.
Yeah.
Unaona?
Sasa hao wote wawili ni watoto.
Mimi si
Sasa nataka kwanza huyu nimweleweshe kile ambacho amekuwa akifanya. Unaona?
Yes.
Na atakueleza yeye mwenyewe.
Huyu atanieleza.
Atakueleza yeye mwenyewe yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa nyumba na babake. Unaona?
Yes.
Hadi vile huyu ambaye anamuita dadake amekuja kwa hii nyumba akawafanyia mambo yake vile. Yaani ile mission alikuwa amekuja. Hii amefika.
Ni sawa.
Sasa nataka sasa yeye mwenyewe akuonyeshe.
Niko tayari.
Unaelewa?
Sawa, acha basi nikwambie. Mimi kuanzia hapa sioni kama ule ni dada yangu. Unaona tangu akuje, amekuja na kelele mingi, akiniuliza mbona niko hapa, ananiambia nitoke, nashanga nitoke niende wapi na niko kwetu. Anasema huyu ni Maiman, anaita baba yetu Maiman. Hiyo ni mzuri kweli?
Sio.
Kwa hata kwa Biblia si mzuri. Anamuita Maiman, Maiman hadi to the point of kissing him.
Yeah.
Kissing your own father. Surely.
It's wrong.
Mouth to mouth. If it was a peck, it was okay, but mouth to mouth, hapana. That's so wrong. And hadi anaproposia.
But I love the both of you.
You see this ring he's wearing? Ameproposia sahi, and then she started saying she's my second mother. She started commanding me, sijui nimtoe viatu, anaanza kutuuliza mbona tunakula tunaacha vitu kwa meza. Amekuja tu na kelele mingi, mimi hata sielewi nini shida yake. Kwani kwa hiyo ndege ama uko UK amefanyiwa nini?
Sasa sitaki uanzie hapa. Nataka sasa urudi nyuma. Nilimlelewa umwambie maisha yote vile umekuwa ukifanya hadi vile alienda. Umekuwa vile ulibaki na babako kuliendaje?